Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron hapo jana alazimika kumpigia simu mwenzake wa Marekani Donald Trump baada ya gari lake kuzuiwa na polisi barabarani jijini New York kunakofanyika mkutano mkuu wa Umoja Mataifa ambapo viongozi wa dunia wanahudhuria. Kwa mujibu wa maofisa wa polisi huko New York, walizuia gari la Macron kutoa nafasi kwa msafara wa rais wa Marekani Donald Trump kupita. Kulingana na video iliyochapishwa na Reuters na mashirika mengine ya habari ya Ufaransa, Rais Macron alimwambia Trump kwenye simu kwamba alikuwa akisubiri barabarani na kwamba kila kitu kilikuwa kimekwama kwa ajili yake. Baada ya kumpigia simu Trump, barabara ilifunguliwa na licha ya kufunguliwa, Rais Macron aliendelea na safari yake kwa karibia dakika 30 kwa miguu, ambapo anaonekana akizungumza na kusalimiana na watu barabarani. Alikuwa amepangiwa kukutana kwa chakula cha jioni na katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres kuzungumzia masuala ya Gaza na mambo mengine. Kulingana na afisa katika ofisi ya Macron, wakati akitembea kuelekea ubalozi mdogo, aliendelea na mazungumzo ya simu na Rais Trump. Rais Trump amekosoa vikali kitendo cha Macron kulitambua taifa la Palestina kwenye Umoja wa Mataifa. Katika hatua nyingine, ujumbe wa rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan nao pia ulizuiwa na polisi, ambapo Erdogan alazimika kusubiri kwa muda kando ya barabara.